Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku. Ni maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 8, na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatamtumikisha tena. Sasa nataka niende nikaombe kwa habari ya nira na vifungo. Maandiko yanasema katika nyakati hizi ambapo Mungu anaenda kuingilia kati maisha ya mtu, cha kwanza anaenda kukata nira ya uharibifu. Nira ni nini? Nira ni kitu ambacho katika ulimwengu wa roho mtu anaungamanisha nacho, kama vile ambavyo ng'ombe apurapo chochote, anapovuta chochote, ng'ombe wawili wanafungashiwa nira ili waweze kuwa pamoja. Kwa hiyo ng'ombe mmoja akienda kulia na mwingine anaenda kulia, ile nira inamsaidia. Ng'ombe huyu akienda kushoto inamvuta na mwingine anaenda kushoto. Kwa hiyo nira ile katika ulimwengu wa roho, maandiko yameandika kwa habari ya nira, kitu kinachofungashiwa na mtu. Unaweza ukajikuta umefungashiwa nira na msongo wa mawazo. Mahali popote unapotembea, ile nira ya msongo wa mawazo imefungashiwa na wewe. Halafu unaweza ukajikuta umefungashiwa nira na madeni, ama umefungashiwa nira na mahusiano yasiyoeleweka, ugomvi, faraka na mengineyo. Unaweza ukafungashiwa nira na kutokufanikiwa, ya kwamba hata uende mahali gani, hata ufanye biashara gani, ile nira, kile chuma kile kilichomshikilia mtu mmoja na kumuunganisha na mtu mwingine, hivyo ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho kile chuma kinakuunganisha wewe na umaskini, ama kinakuunganisha wewe na hali ya msongo wa mawazo, kukosa amani, madeni, roho za mipaka, spirit of limitation. Unajikuta hata ufanye nini, kuna nira imekushikilia, imekufunga kiasi kwamba hauwezi ukaenda mahali popote. Basi leo Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuyaomba maombi haya. Yatakuwa ni mafupi sana, lakini utashuhudia neema isiyo ya kawaida ya nira kukatika kwenye kila kona maisha yako, mahali panakutesa. Na ndio maana Yesu Kristo akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 29, anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwamba kumbe katika nira hizi ambazo mapepo yanaweza kajifunga nira na wewe, uharibifu unaweza ukajifunga nira na wewe, hila ya uharibifu. Kuna watu saizi ninavyoongea kuna hali wanaipitia. Mimi sijajua unaipitia hali gani, lakini ninachokiongelea ni hiyo hali unayoipitia, ni nira. Kitu fulani kimekuunganisha na hiyo hali katika ulimwengu wa roho. Tunapoenda kuipasua hiyo nira, kama maandiko yanavyosema, itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yako itoke shingoni mwako. Anasema Bwana anaenda kuivunja nira hiyo iliyokushikilia. Iwe ni magonjwa yanaenda kuvunjwa, ile nira iliyokuungamanisha na magonjwa inaenda kukatika. Ile nira iliyokuungamanisha na kushindwa katika mahusiano, hali ya kuwa na uharibifu wao wote, nira imekushikilia, imekuambatanisha na uharibifu. Nataka niende nikaombe sasa hivi, na wewe ndio unajua ni nira gani iliyokushikilia. Nitakavyoenda kuvunja hiyo nira, na wewe utasimama katika ulimwengu wa roho, utajiambatanisha na maombi haya kwa nira unayoipitia. Mimi naweza nikawa naomba vile vitu ambavyo Roho wa Bwana amenisukuma niviombe, yamkini katika hivyo nikavigusa ambavyo vimekushikilia, lakini kuna vingine yamkini bado sijavitamka hapa, lakini vimekushikilia. Kwa ujumla wake lazima vyote viharibiwe, nira lazima ikatike, lakini nira isiyo nira ya Kristo lazima ikatike. Kwa nataka nende nikaombe, na usije ukawa unachukulia mambo kikawaida kwamba kuna hali fulani unaipitia unaona ni ya kawaida. Ujue ni nira hiyo. Unaona haulali usingizi usiku, unaota tu ndoto, ni nira hiyo. Unakuta kuna watu wanaota ndoto ambazo zinawaungamanisha na nguvu za giza, ni nira, wanaifungashiwa nira. Ukitaka kupata picha ninachokiomba, nenda ukapate picha ya nira. Wale watu ambao wamekaa sehemu zenye mifugo wanaelewa, ng'ombe anapo Lima, kuna ng'ombe wawili wanalima, amefungashiwa jembe. Kuna kitu kinawashikilia pale mbele, kinamuunganisha ng'ombe mmoja na ng'ombe mwingine ili wavute ile jembe la kulimia kwa pamoja. Sasa kama wewe ni mtu wa umetokea huko, unaelewa. Kwa kile kitu katika ulimwengu wa roho pia kipo ambacho kinakushikilia, kinakufungashia na hali fulani, kinakufungashia na msongo wa mawazo, kinakufungashia na madeni. Unafungashiwa na hicho kitu katika ulimwengu wa roho. Maandiko yameeleza sana kwa habari ya nira. Mungu anaeleza kwa taifa la Israel, anasema ninaenda kuziharibu nira, ninazikata na kuzivunja hizo nira zitoke shingoni mwako. Na hivi usiku wa leo Bwana anaenda kuzikata hizo nira usiku wa saa 10 zitoke shingoni mwako, na utaenda kumshuhudia Bwana kwamba nira zinakatika. Kuna mwingine amani itaingia, kuna mwingine furaha itaingia mara baada ya maombi haya. Kuna mwingine magonjwa alifungashiwa nira na magonjwa yanaondoka. Kuna mwingine amefungashiwa nira na mabalaa, kila anachokifanya hakiendi, vyote vinakatika leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe leo na tunaenda kujifungashia nira na Kristo Yesu na tuwe na furaha, maana maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu. Alafu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Kuna namna, kuna raha utaipata mara baada ya maombi haya, kwa maana nira ya uharibifu inakatika, halafu naambatanishwa nira na Roho wa Bwana na nguvu za Mungu na Mungu mwenyewe. Yesu Kristo yuko tayari. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia kwa ajili ya maombi haya. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ulikata nira ya uharibifu ambayo Israeli ilikuwa imefungashiwa nayo, ambapo katikati ya hiyo nira kulikuwa hakuna amani tena, kulikuwa hakuna furaha wala tumaini tena. Lakini Mungu uliye hai, neema hiyo hiyo e Bwana umeiachilia usiku huu. Mungu uliye hai, ni mafuta yale yale umeachilia usiku huu. Tunakata nira zote na vifungo vyote katika ulimwengu wa roho, vile vifungo vilivyowashikilia watoto wako na vilivyomshikilia mtoto huyu, kwa majina ya vile vifungo, e Mungu uliye hai, ninakata vile vifungo, ninakata zile nira kwa jina la Yesu. Ninakata nira zilizokushikilia kwa jina la Yesu. Nira za msongo wa mawazo, hali ya kuwaza, stress, ninazikata ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninaenda kinyume na stress zilizokushikilia, ninaenda kinyume na mapepo ya majeshi ya pepo mabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoleta msongo wa mawazo, uharibifu ulioletwa ndani ya maisha yako uliosababisha msongo wa mawazo. Ninakuja mbele yako leo katika maisha yako leo nikiachilia neema ya Kristo ya kukatika nira zilizokushikilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakata nira hiyo, ninakata kifungo hicho cha msongo wa mawazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ewe nira katika sasa kwa jina la Yesu ninakuamuru nira katika kwa jina la Yesu. Wakati huu nira hutashikilia maisha haya, nira zinakatika, vifungo vinaondoka, kamba za kuzimu na mauti zinakuachia, mikatale iliyokushikilia ile mikatale inakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, mahali umefungashiwa uharibifu, huo uharibifu unaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninang'oa msongo wa mawazo ndani ya maisha yako. Kila kinachosababisha msongo wa mawazo ndani ya maisha yako kimesimama kama nira, ninaamuru usiku wa leo kikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ule msongo wa mawazo unaoletwa na madeni, ninaamuru leo yale madeni ya kuachie na ule msongo wa mawazo ukuondoke, ile nira ikatike, vifungo viondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kufunguliwa kwako leo, amani yako leo ninaitangaza katika ulimwengu wa roho. Mbingu zinaandika, kuzimu inaachia uharibifu wake, ardhi inaandika ya kwamba wewe utapata amani. Ile nchi inaandika leo ya kwamba wewe ni wa amani. Msongo wa mawazo hautakuwa sehemu ya maisha yako, msongo wa mawazo hautakushikilia. Vilivyokushikilia, vilivyokaa na kukufungashia nira vinakatika, nira inakatika na uharibifu unaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kama ng'ombe wawili walivyoshikiliwa na nira, nira ikikatika wale ng'ombe wanaondoka na kusambaratika, ndivyo ambavyo nira Yanavyokatika ndani ya maisha yako, uharibifu unasambaratika, uharibifu wa magonjwa unasambaratika, nira zile zilizoshikilia hali ya msongo wa mawazo zinaondoka, madeni yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninayalaani madeni ndani ya maisha yako, hali ya kudaiwa, ile nira iliyokushikilia na kudaiwa madeni, ninayakata, ninaharibu ile nira, ninakata vile vifungo, ninang'oa ile mikatale iliyokushikilia miguuni, hata ushindwe mahali pa kwenda, hata ushindwe kumove, ushindwe kuweka hatua ya maendeleo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile nira ya uharibifu inayokufanya usiende mbele, usifanikiwe, ile nira iliyokushikilia na kuleta umaskini, ninaing'oa ile nira kwa kuikata, ninaikata vile vifungo na viondoa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Na hakutasikika madeni tena ndani ya maisha yako. Ninatamka neema na rehema, nikiyafuta madeni kwa kukata zile nira zilizokushikilia kwenye yale madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda mbele za uso wako kwa ajili ya mtoto wako huyu, Mungu aliye hai. Ninakata nira zilizoshikilia mahusiano, nira za uharibifu zilizoshikilia mahusiano, zimeshikilia kuleta faraka, roho ya faraka kwenye mahusiano. Ninakata leo kwa jina la Yesu roho ya faraka ninaibatilisha ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Zile vurugu, yale mapishano katika ndoa na mahusiano yako, yale mapishano katika uchumba wako, uharibifu wao wote ulioshikilia maisha yako, ninakata zile nira. Yale mapepo yaliyofungasha nira ya kwamba hautaolewa, hautaoa, ninayakata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakufungua leo mahali ambapo mapepo yamepanda, uharibifu kwenye via vya uzazi wako, ninakata leo kwa jina la Yesu. Ile mikatale, zile kamba za kuzimu na mauti, zile nira ninazikata leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Ninaenda kinyume sasa kwa mtoto wako huyu na hali ya kutokufanikiwa, zile nira zilizomshikilia hata ashindwe kufanikiwa katika uchumi wake. Amekuwa mtu wa kuzunguka hapo hapo, umekuwa mtu wa kuzunguka kwenye uchumi huo huo, kwenye kipato kile kile, kwenye udhaifu ule ule. Kuna mipaka adui amekuwekea kwenye uchumi wako, ninaikata ile mipaka, ninakata zile nira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Adui anaondoa vikwazo mbele yako, kila kikwazo, kila kiambaza ambacho adui amekiweka ili usifanikiwe, ninaking'oa hicho kiambaza leo katika jina la Yesu. Ninabatilisha hicho kiambaza leo, ninakata vile vifungo vilivyokushikilia hata umeshindwa mahali pa kuvuka, mahali pa kwenda viwango vipya. Adui amekushikilia pale pale, kwa jina la Yesu ninakata hizo nira, ninakata hivyo vifungo, ninakata hiyo mikatale, ile mikatale iliyokuzunguka kwenye miguu yako, unashindwa kumove katika ulimwengu wa roho, ninakata ile mikatale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwako, nira na zikatike leo katika jina la Yesu. Nira za magonjwa na zikatike leo katika jina la Yesu. Nira za hofu na zikatike leo katika jina la Yesu. Nira za mauti, kamba za kuzimu na mauti na zikatike leo kwa jina la Yesu. Ninazibatilisha, ninaziharibu, ninazifunga katika ulimwengu wa roho, ninaziharibu, hazitafanikiwa tena, sawa sawa na neno lako e Bwana. Ni nyakati ambazo unasema unazivunja nira zilizoshika mikono ya watoto, zilizoshika shingo za watoto wako, na zing'oke na ziachie. Na umesema unavipasua vifungo vyao. Mungu aliye hai, ni wakati wa usiku wa kupasua vifungo na kuzikata nira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako, maana neno lako ni kweli na amin. Neno lako ni upanga, neno lako ni nguvu, neno lako ni roho, tena ni uzima. Asante, maana vyote vimekwisha kutokea na nira zimekwisha kukatika. Umezikata nira na kuziondoa shingoni kwa watoto wako. Umekata vifungo vyao vilivyowashikilia kwa muda mrefu. Umekata huzuni zile zimeondoka, mawazo, msongo wa mawazo umeondoka, uharibifu katika uchumi Ondoka. The limitation, spirit of limitation zimeondoka. Vile vifungo vya mipaka, mipaka iliyowekewa kwa mtoto wako huyu ili asimove mbele, asiende mbele, imekwisha kuondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Sasa shika sadaka yako, shika sadaka yako njema kwa Bwana usiku huu wa saa 10, na unapoiachilia hiyo sadaka uinenea kwamba hiyo sadaka ikakate nira zote na kuvunja vifungo vyote, kamba za kuzimu na mauti zikuachie, na hatimaye wewe ni huru. Hiyo sadaka itaenda kuongea hivyo, itaenda kupiga kelele kwenye kiti cha enzi ikidai ya kwamba hakutakuwa na nira itakayokushikilia tena. Iwe ni nira ya magonjwa, nira ya kukata tamaa, nira ya msongo wa mawazo, nira kwenye mahusiano, uharibifu kwenye mahusiano, nira iwayo yoyote iliyoshikilia maisha yako kwa kujua ama kwa kutokujua, imekwisha kukatika, na hiyo sadaka inaenda kupiga kelele kwa jina la Yesu Kristo, na hatimaye wewe ni huru sana, ni huru tena huru kweli kweli. Bwana kutie nguvu na Mungu akuinue. Ninaachilia hii namba ambayo ni 57 78 76 0. Hiyo ni lipa namba ambayo unaweza ukatuma sadaka yako ya kukata nira zote zitoke shingoni mwako na vifungo kukatika. Mungu wangu akubariki. Lakini ikiwa hiyo namba umeshindwa kabisa kuitumia, basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye zile namba za mawasiliano ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Ninauona ushindi wako. Mungu wangu akubariki sana.